Karibu sana mtazamaji wa chaneli ya Sayo TV. Leo katika historia tutamwongelea nyoka ambaye ameweza kuvunja rekodi kwa ukubwa mkubwa, ambaye ni nyoka ambaye hajawahi onekana nyoka mwingine mkubwa zaidi yake. Najua wapo nyoka wa aina nyingi sana kama anakonda na nyoka wengine wengine chatu ambao wenye uwezo mkubwa sana. Lakini kwa huyu tutakayemwongelea leo ambaye anajulikana kama Titanoboa, ni nyoka ambaye alikuwa ni nyoka mkubwa zaidi ambaye amewahi kuishi nyuma huko katika misitu ya Amazon. Najua wengi sana mnawatambua kama anakonda ni nyoka wakubwa kuliko nyoka mwingine hapa duniani. Lakini yupo Titanoboa ambaye ameweza kuvunja rekodi ya kuwa mkubwa zaidi. Wanasayansi wanaamini kwamba Titanoboa aliweza kuishi miaka zaidi ya milioni 60 iliyopita huko nyuma. Na hii ni kutokana na kipindi cha nyuma huko mwaka 2005 huko Colombia, watu wakiwa wanafanya ujenzi waliweza kugundua masalia ya nyoka huyu ambaye ni nyoka ambaye amevunja rekodi kubwa sana. Naomba tuendelee kuwa pamoja ndugu zangu wasikilizaji na watazamaji wa hii channel. Titanoboa ni nyoka ambaye alikuwa na uwezo wa kumeza hata mamba mkubwa kupita kiasi, na ni nyoka ambaye aliweza kupigana hata na dinosaur na hata kuwadondosha dinosaur wengine. Kwa hiyo ni nyoka ambaye ametisha sana kwa kipindi hicho, japo kwa kipindi cha sasa hivi wengi tunawatambua anakonda ndo nyoka wakubwa, lakini Titanoboa ndiye nyoka aliyevunja rekodi duniani. Wanasayansi bado wameendelea kumchunguza joka huyo ambaye alikuwa na uwezo mkubwa sana, na ni nyoka ambaye hakujawahi kutokea nyoka kama yeye. Wengi sana tunawatambua wengine hawa, mfano Amazon ambako kuna wale wengine nyoka anakonda ambao wana uzazi wa mpango, wanazaa kwa kiasi fulani na nyoka wenye nguvu. Lakini cha ajabu zaidi, Titanoboa halikuwa hana sumu. Zaidi alichokuwa analingia ni misuli iliyokuwa kwenye mwili wake, ambapo andapo atakuzunguka ni nguvu kubwa sana, anaweza akavunja vunja viungo vyote ambavyo hasa kwa dinosaur na wanyama waliokuwepo kipindi hicho ambao alikuwa anaweza kuwameza. Kwa hiyo Titanoboa kusema kweli haijawahi tokea hata siku moja. Hivyo kwa rekodi nyingi sana duniani za nyoka zilizoonekana katika hii dunia, bado wanasayansi kichwa kinawauma sana kumchunguza huyu mnyama. Watu wengi wakiamini kwamba kiama kilichowakuta dinosaur kuhusu lile jiwe lililodondoka toka angani na kugonga ardhi ilihusika nao kumpoteza Titanoboa, ambao walikuwa ni viumbe wakubwa wenye nguvu na stamina za kutosha. Kwa hichi kitu kilimuasili pia Titanoboa. Hivyo ndivyo inavyoamini kwamba Titanoboa, japo kuna wengine wanadai kwamba kutokana na mazingira kubadilika katika hii dunia pia iliweza kumpoteza Titanoboa, kwani mazingira yanavyozidi kuharibika, miti inakatwa, huku kunaharibiwa, kuna vitu vinazidi kutoweka, na ndicho kitu kilicho happen kwa Titanoboa, baadhi kwa wanasayansi wanavyodai. Lakini bado wengine wanadai ni kiama cha Mungu kutokana na kwamba alitaka sisi tuishi katika hii dunia, akaangamiza viumbe vingine ambavyo vilikuwa ni hatari kwa maisha ya binadamu, kwa sababu Titanoboa angekuwepo hadi leo hii angetisha na angekuwa tishio. Au unapoongelea dinosaur wangeweza kuwa tishio kubwa sana duniani. Kwa leo tumemwongelea Titanoboa na kushukuru sana mtazamaji wangu wa Sayo TV, na kuomba uendelee kusubscribe kwa sababu vitu vizuri vinakuja zaidi. Leo tumeweza kumuona Titanoboa ambaye alikuwa na uwezo mkubwa sana katika nyoka wote na alivunja rekodi kubwa sana. Hivyo nakushukuru tena na kuomba usisahau kusubscribe. Hii ni chaneli yetu ya sasa hivi ambayo haina muda mrefu sana, hivyo naomba support yako kusubscribe vitu kama hivi.